Na hiki ni kikosi cha mnyama Simba kikiwa vitani kuiwinda Young African Sports Club katika mchezo wa dabi ya Kariakoo itakaopigwa Machi 8 katika venue ile ya uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Of course ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, hapana shaka. Kila kitu kinaonekana kwa katika preparation ya hali ya juu na tunafahamu vizuri juu ya ubora wa wachezaji, lakini pia ubora wa technical bench, ubora wa mashabiki, namna ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club wanavyojaribu kutengeneza mazingira mazuri. So far ni nyakati nzuri, ni wakati nzuri wa wao kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinafanyika kwa standard ya hali ya juu kweli kweli. Tunatambua vizuri juu ya hicho ambacho kinaendelea, timu nzuri, timu ina mazingira mazuri, of course mentality ya wachezaji, vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea, unaona kabisa ni kwamba wonderful, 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 wonderful. Yani hicho ndicho kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine unaweza ukakizungumza kwa mustakabali mwema kabisa, lakini tunatambua vizuri pia juu ya uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na nafasi nzuri ndani ya kikosi cha Simba, yani fighting spirit yao, of course vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika kwenye mazingira ambayo ni very positive, very wonderful na it makes sense in one way or another. Yani unaona kabisa ni kwamba timu inahitaji matokeo, timu inahitaji ubingwa, na huyu ni Jean Charles wa nyota wa Simba Sports Club, mmoja kati ya wachezaji ambao wana takwimu nzuri sana na amekuwa katika kiwango bora sana, mchezaji mzuri, mchezaji ambaye amethibitisha ubora wake katika mechi kadhaa ambazo amecheza, na of course huyu ambaye ananawa maji hapa si mwingine, huyu ni nani? Ni goalkeeper wa Simba Sports Club. Bado sijamfahamu, lakini ni goalkeeper wa Simba Sports Club, mmoja kati ya wachezaji ambao pia, no, si goalkeeper, yule ni mchezaji kutokea Simba B ambaye ameingia katika.